Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Kahfi, leo tunaondokea aya nambari 35. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Huko nyuma tuko katika mfano ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atupigie mfano huo. Akasema, wadrib lahum mathalan rajulaini ambao ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa khafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'an kilta aljannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara wa kana lahu thumur au thamarun faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Jamaa huyu kafiri ambaye anajifakharisha kwa muumini kwa kujiona amepewa mali, amepewa mashamba, amepewa uwezo, kamwambia mwenzake kwamba mimi bwana nina kipato kikubwa kuliko wewe. Allah anasema wadakhala jannatahu, na ikabidi kuna siku amuingize kwenye shamba kumtembeza, kumhakikishia kwamba mimi bwana nimejaaliwa kupewa kitu kikubwa sana. Wadakhala jannatahu, akaingia kwenye shamba lake kwa kiburi, akiwa kafuatana na yule anayebishana naye kumuonyesha jinsi ya mali zake zilivyo. Lakini wa huwa dhalimun li nafsihi, aliingia kwenye shamba lake akiwa ashadhulumu nafsi yake kwa kukufuru. Qala, akasema akimwambia yule muumini, si unaona mimi nilivyo hivi, ma adhunnu, sifikirii antabida hadhihi, kwamba yanaweza kumaliza haya abadan, milele kabisa. Hizi mali zangu mimi haziwezi kumaliza kwa sababu ni nyingi sana. Wadakhala jannatahu, akaingia katika shamba lake, wa huwa dhalimun li nafsihi, akiwa amedhulumu nafsi yake. Qala, akasema kumwambia yule mwenzake ambaye anampitisha kumkaguza, kumuonyesha kwamba yeye ana kipato kikubwa, akamwambia ma adhunnu, sidhani kabisa, antabida hadhihi, kwamba yanaweza kuisha haya matunda au mali mashamba haya au mali hizi, abadan, hayawezi kuisha, maisha yangu natumia. Wadakhala alkafiru hadiqatahu, akaingia kafiri katika shamba lake, fi suhbatil mu'mini, akiwa amefuatana na yule muumini, lengo liyuriahu, ili amuonyeshe iyaha, hayo mali yake. Wa huwa dhalimun li nafsihi, hali ya kuwa alishadhulumu nafsi yake, bilkufuri, kwa kukufuru, wal ujubi, na kufanya ujubu, kujiona. Qala alkafir, akasema yule kafiri kumwambia muumini, ma adhunnu, sidhani, antufna hadhihi alhadika, kwamba linaweza kumaliza shamba hili, allati tushahiduha, ambalo unaliona hapa, hili naona halimalizi kabisa, mimi nitatumia maishani mwangu. Kwa nini? Limatukhidhat laha, kutokana na yale yaliyokuwemo mule katika shamba, min asbabi albaqa, kulikuwa kuna kila sababu ya kuwa shamba libakie, kwa sababu ikiwa mashamba yanakauka kwa sababu ya maji, mvua hakuna, pale maji yapo, shamba limetiwa mito, lina mito ndani yake. Kwa zile sababu zote za kwamba shamba libakie zilikuwa zipo. Kwa ndio maana akasema sidhani kwamba linaweza kuisha likaondoka ili, hakuna hicho kitu. Wadakhala alkafiru jannatahu hadiqatahu, akaingia kafiri katika bustani lake au shamba lake, fi suhbati almu'mini, akiwa amefuatana na yule muumini.
Lengo liyuriyahu iyaha, ili kumuonyesha hilo shamba lilivyokuwa limenawiri vizuri. Wa huwa dhalimun linafsihi, hali ya kuwa yeye alidhulumu nafsi yake. Alidhulumu bilkufri, kwa kukufuru, wa bilujubi, na kwa kufanya ujubu, kujiona. Kama ilivyokuwa kawaida watu wengi wakipata kipato basi hujiona na huwaona wale waliokuwa hawana kama wapumbavu fulani hivi. Qala alkafir, akasema yule kafiri kumwambia muumini, ma adhunnu, sidhani, antafna hadhihi alhadika, kwamba ninaweza kuisha ili shamba, allati tushahiduha, hili shamba ambalo wewe unaliona halimalizi hili, tatumia tu maishani mwangu. Kwa nini? Limatukhidhat laha, kutokana na kile kilichofanywa kilichokuwemo, min asbabi albaqa, kutokana na sababu za kubakia shamba. Kila sababu inayosababisha kwamba shamba liwepo, basi yeye anazo sababu hizo. Akamwambia hapa hapamalizi kitu tena. Akapata kiburi akakufuru, akasema wama adhunnu, sidhani asaata, kiyama qaima, kwamba kitakuwepo. Hakuna kiyama, nyinyi mwadanganyana tu. Na wala iruditu ila rabbi, na kama kitakuwa kipo kiyama nikarejeshwa mie kwa Mola wangu nikufuliwa, basi la ajidanna khaira, nitakuta yaliyo bora zaidi, minha, kuliko haya unayoyaona hapa nimeyamiliki, munqalaba, katika makazi mazuri zaidi. Kwa sababu dalili yaonekana, wanasema dalili ya mvua ni mawingu, au wanasema nyota njema yaonekana alfajiri. Sasa mimi duniani ikiwa nina uwezo, nina vipato, nina mali, manake akhera nitakuwa zaidi. Hakuna hicho kiama, lakini kama kipo, nikirudi huko, nikirejeshwa, basi mimi narudi katika hali nzuri zaidi. Yeye alikuwa anaona kwamba kwa kule kuwa amepewa sana duniani, anaona kwamba amepewa vile kwa sababu huyo Allah yeye amemridhia, ndio maana anampa yale aliyompa. Na yule aliyenyimwa anahisi kwamba kwa sababu tu yeye hajaridhiwa na Mola wake, ndio maana. Kwa hiyo kwa kuwa yeye anajua Allah yuko radhi naye, asema mimi nikirudi huko nitapewa zaidi tu, kwani duniani malipo ya dunia si ndio machache, akhera makubwa zaidi? Basi akhera mimi nakwenda kupata zaidi ya haya. Wama adhunnu saa, sidhani, sifikiri kwamba kiyama qaima kitasimama. Hakuna kiyama bwana. Wala irudittu, na kama kitakuwepo nikarejeshwa mimi ila rabbi, kwa Mola wangu, basi la ajidanna khaira, nitapata yaliyo bora zaidi, minha, kuliko haya niliyonayo hapa, munqalaba, katika maisha takuta maisha mazuri kuliko haya. Wama adhunnu anna alqiyamata haditha, sidhani kwamba kiyama kitatokea. Innama hiya hayatun, hakika si vinginevyo ni maisha tu haya haya duniani, mustamira, yenye kuendelea. Wa ala faradhi, na hata tukijaalia ukuwa hakiwepo, basi fa idha bu'ithtu, mimi nikifufuliwa, wa urji'tu, nikarejeshwa, ila rabbi, kwa Mola wangu, la ajidana ba'da ba'thi, nitakuta baada ya kufuliwa, ma arja'u ilayhi, yale ninayoyataraji, mimma huwa afdalu, miongoni mwa mambo yaliyokuwa bora zaidi, min hadiqati hadhihi, kuliko shamba langu, hadiqatai hadhihi, kuliko shamba langu hili, nitakuta zaidi. Fakauni ghaniyan, kwa kuwa mimi ni tajiri, fi dunia, duniani, basi yaktadhi, hii inapelekea an akuna ghaniyan, pia nitakuwa tajiri baada alba'thi, baada ya kufuliwa. Wama adhunnu, sidhani anna alqiyamata haditha, kwamba kiyama kitatokea, sidhani hilo. Innama hiya hayatun mustamirra, hakika si vingine, haya maisha ni haya haya duniani ya kuendelea, ni haya haya tu, mustamira, yanaendelea. Lakini wa ala faradhi, hata tukijaalia ukuuha, kwamba yatatokea kiyama, watu watafufuliwa, basi fa idha bu'ithtu, mimi nitapofufuliwa, wa urji'tu ila rabbi, na nikarejeshwa kwa Mola wangu, la ajidanna ba'da alba'thi, nitakuta baada ya kufuliwa, ma arja'u, yale yote niliyotaraji, ilaihi, kwake napata, mimma huwa afdalu, tena katika yale yaliyokuwa bora, min hadikati hadhihi, kuliko shamba langu hili, nakuta zaidi kule. Fakauni ghaniyan, kwa kuwa mimi ni tajiri, fi dunia, duniani, yaktadhi, hii inalazimisha kuwa an akuna ghaniyan, niwe tajiri pia baada alba'thi, baada ya kufufuliwa. Qala lahu sahibuhu, yule mwenzake ambaye anamtembeza kwenye shamba akikufuru, akamuwaidhi akamwambia, Qala lahu, akasema kumwambia yeye sahibuhu, yule rafiki yake ambaye ni Muislamu, ambaye yeye ni mnyonge hana kitu. Wa huwa yuhawiruhu, hali akiwa anajadiliana naye, anazungumza naye, akamwambia bwana mkubwa, akafarta billadhi, yani wewe unamkufuru yule ambaye khalakaka min turabi, amekuumba kwa udongo, thumma min nutfa, kisha akakuumba kwa manii, thumma sawaka rajula, kisha akakuweka rajula, kijana uliyekuwa uko sawasawa, wamkufuru huyu. Qala lahu sahibuhu, akasema kumwambia yeye rafiki yake yule muumini ambaye anamkaguza mle kwenye shamba, wa huwa yuhawiruhu, na akiwa anajadiliana naye akamwambia, akfarta, bwana mkubwa, unakufuru billadhi, unamkufuru yule ambaye khalakaka, aliyekuumba wewe, min turabi, kwa udongo, kwa kupitia baba yako Adam, thumma min nutfatin, kisha akakuumba kwa manii, thumma sawaka rajula, kisha akakuweka sawa sawa mwanamme uliyetimia, wamkufuru huyu. Kala lahu sahibuhu almu'min, akasema kumwambia yeye rafiki yake muumini, wa huwa yuraji'uhu alkalam, akiwa anajadili anamrejeshiana maneno, akamwambia akafarta billadhi, hivi unamkufuru yule ambaye khalaka abaka Adam, amemuumba babako Adam, min turabi, kwa udongo, thumma khalakaka anta, kisha akakuumba wewe, min manii, kutokana na manii, thumma sayyaraka, kisha akakufanya wewe insanan dhakara, mwanadamu mwanamme, wa adala adhaaka, akaviweka sawa viungo vyako, wajaalaka kamila, akakujalia uko kamili umetimia. Falladhi qaddara ala dhalika kullahu, basi yule aliyekadiria hayo yote, qadirun, anaweza ala ba'thika, kukufufua wewe. Unasema hakuna kiyama, bwana, waliofanya yote aweza kukufufua. Ikiwa kaweza wewe kukuumba kwa udongo baba yako Adam, akakutoa wewe kwa manii, akakufanya mwanamme uliyekuwa sawasawa, kukufufua anaweza, simkatalie bure. Qala lahu sahibuhu, akasema kumwambia rafiki yake almu'min, muumini, wa huwa yuraji'uhu alkalama, naye akiwa anarejeshiana naye maneno, akamwambia akafarta billadhi, unamkufuru yule ambaye khalaka abaka Adam, amemuumba baba yako Adam, min turabin, kwa udongo, thumma khalakaka anta, kisha akakuumba na wewe, min manii, kutokana na manii, thumma sayyaraka insanan, kisha akakufanya wewe ukawa ni mwanadamu, dhakara, mwanamme, wa adala adhaaka, akaviweka sawasawa viungo vyako, wajaalaka kamila, akakufanya wewe ukawa uko kamili, haujapungua pahala. Falladhi qaddara ala dhalika, basi yule aliyeweza kuyafanya hayo kullahu yote, qadirun ala ba'thika, pia anaweza kukufufua wewe, atakufufua tu. Walaula, ndio lakina, akamwambia lakini mimi mwenzako sina kitu, sawa, ndio maana unanifanyia shere kwamba sina kitu mimi mwenzako, lakini mimi mwenzako hapa nilipo, huwa Allah, mimi simkufuru huyo, huyo ndiyo Mola wangu, ndio Allah, ndio anayemwabudu, Rabbi ndio Mola wangu. Wala ushiriku bi rabbi ahada, mimi simshirikishi na Mola wangu na kitu chochote, wewe shirikisha. Lakini mimi huwa Allah, huyo ndiyo Allah, ndiyo muabudiwa wangu, mimi simkufuru huyo. Huyo uliyemkataa wewe kwamba hawezi kufufua na hivi na hivi, mimi huyo ndiyo Allah, ndiyo Mola wangu wa kuabudu, Rabbi Mola wangu. Wala ushiriku bi rabbi, na simshirikishi Mola wangu huyo ahada, na kitu chochote. Lakini ana, lakini mimi la akulu biqaulika, mimi sisemi kama usemavyo wewe, hadha maneno yako haya kwamba sijui hakuna kiyama na kikiwepo mimi nitarudi kwa mkubwa zaidi. Hapana, mimi sisemi hivyo. Wa innama akulu, hakika si vinginevyo ninachokisema mimi, huwa Allah, yeye ndiye Allah, subhanahu, aliyetakasika, Rabbi Mola wangu, almutafadhilu, ambaye anafadhilisha biniamihi, kwa neema zake, alaina, kwetu, wala ushiriku bihi ahadan, na simshirikishi na chochote, fil ibada, katika kuabudu. Lakinna ana, lakini mimi, la akulu bikaulika hadha, Sisemi kwa maneno yako haya usemayo, mimi sisemi hayo. Wa innama aqulu, lakini ninachosema mimi, huwa Allahu subhanahu, yeye ndiye Allah mtakasifu, Rabbi ndiyo Mola wangu mlezi, almutafadhilu bini'amihi, ambaye mwenye kufadhilisha viumbe kwa neema zake, alaina kwetu, wala ushiriku bihi ahada, na simshirikishi huyo na chochote, fil ibada, katika ibada mimi sishirikishi. Walaula idakhalta jannataka, lau kama ulipoingia kwenye shamba lako bwana mkubwa, kulta, ungesema masha Allah. Ungesema masha Allah, usingefanya ujubu kwamba yote kataka Allah. La quwwata, mimi sina nguvu, illa billah, isipokuwa nguvu zote ziko kwa Allah. Ungesema hivi ungepoteza nini wewe? Lakini unaingia unasema mie sidhani kwamba kuna yatamaliza haya, wala kiama hakuna bwana, na kikiweko basi mimi narudi mzuri zaidi kuliko sasa nilivyo. Walaula idakhalta jannataka, lau kama ulipoingia kwenye shamba lako, kulta, ungesema hivi masha Allah, yale aliyoyataka Allah, masha Allah, yani yote haya kayataka Allah, ndio aliyotaka. La quwwata, hakuna nguvu, si kwa nguvu zangu mimi, illa billah. Hapa twafundishwa kwamba mtu yoyote basi akipata neema yoyote ile aliyonayo asifanye ujubu, aseme kwamba hacha nilicho nacho masha Allah, ametaka Allah kunipa. La quwwata, mimi sina nguvu, illa billah. Tuko pamoja eh? Useme hivyo kama alivyosema, walaula idh dakhalta jannataka, lau kama ulipoingia kwenye shamba lako, kulta, ungesema masha Allahu, ameyataka Allah haya, kwa maana Allah ndio kanitakia kunipa, si mimi. La quwwata, mimi hakuna nguvu kwangu, illa billah, isipokuwa nguvu zote zitoka kwa Allah. Ungesema hivyo ingekuwa kheri sana. Intarani, we hunioni mimi, ana mimi akalla minka, mimi nakubali mimi ni mchache kuliko wewe wa mali, mimi sina chochote nilicho nacho. Ana akalla minka, mimi ni mchache kuliko wewe malan, wa mali wa walada, na watoto mie sina mali, sina watoto. Lakini kutokuwa na mali na kutokuwa na watoto mimi sijakata tamaa. Intarani, haunioni, ana mimi akalla minka, mimi ni mchache kuliko wewe, mala wa mali wa walada, na watoto, sina watoto wengi, sina mali mimi, lakini sijakata tamaa, najua Allah atanipa. Wahalla, kwa nini hina dakhalta hadiqataka, ulipoingia shambani kwako, kulta, ungesema masha Allahu, ameyataka Allah haya. La quwwata li ahadin, hakuna nguvu kwa yote, illa billah, illa kwa Allah. Fahuwa alladhi yaf'alu ma yasha, yeye ndio afanya atakacho. Wa huwa alqawiyu, naye mwenye nguvu. Fa in kunta tarani, ikiwa wewe niona mimi, afkaru minka, mimi ni fakiri kuliko wewe, wa akallu auladan, na nina watoto wachache sana, lakini pamoja na hivyo Allah atanipa. Wa halla, kwa nini hina dakhalta hadiqataka, pale ulipoingia katika shamba lako, kulta, ungesema masha Allahu, haya yote ameyataka Allah. La quwwatan li ahadi, hakuna nguvu kwa yoyote, illa billah, illa nguvu zote zinapatikana kwa Allah. Fahuwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye yafalu ma yashau, afanya atakacho. Wa huwa alqawiyu, na yeye ni mwenye nguvu. Fa in kunta tarani, ikiwa wewe niona mimi, afkaru minka, ni fakiri kuliko wewe, wa akallu aulada, na nina watoto wachache, basi fa asa rabbi, hakika Mola wangu, an yu'tiyani khaira, atanipa mie Mola wangu kilichokuwa bora zaidi. Si unaniona sina kitu, nakubali sina, lakini fa asa rabbi wa asa min Allahi wajibu, wanasema wenyewe, hakika Mola wangu an yu'tiyani khaira, atanipa kilichokuwa bora min jannatika, kuliko hilo shamba lako wewe. Wa yursil alaiha, na shamba lako atalipelekea husubana, adhabu minas samai, kutoka mbinguni. Fatusbiha saidan zalaqa, litakuwa ni jangwa lililokuwa tambarare lenye kuteleza, yani halina hata majani. Hapa alichokifanya huyu muumini, ina maana kamuapiza mwenzake, kamuombea balaa kwenye ile mali yake ambayo anaringia. Hii inatufundisha kwamba inafaa Mtu ikiwa ana kitu, kwa kitu kile ndio kinampa kiburi kumkufuru Mola wake, basi tunaweza kumuomba Allah kile kitu chake Allah akiangamize. Ndio hapa jamaa, kwa sababu kiburi kilichokuwa kinampata kwa sababu ya mali zake, jamaa anamwambia basi Allah mimi atanipa kilichokuwa bora kuliko chako, na Allah hicho chako unachoringia hicho atakipelekea husubana minas samai, atakipelekea adhabu kutoka mbinguni. Fatusbiha saidan, baada ya kuwa shamba lina miti itakuwa ni jangwa tu, zalaka, yani liliyokuwa lenye kuteleza kabisa. Zalaka kama hivi yani, mnasema nini? Kama vile kioo, kitu kilichokuwa kiko ndio zalaka. Maanake itakuwa ni sijui tusemeje, maanake hiyo ardhi itakuwa kwanza ngumu, alafu yani ni kitu ambacho kuwa wewe ukikaa unateleza, hakina anaweza kulifanya hivyo, na namuomba Allah alifanye hivyo, hii jeuri yako ikutoke. Walaula fa'asa rabbi, hakika Mola wangu, pamoja na kwamba waniona mimi ndio sina mali sawa, lakini hakika Mola wangu an yu'tiani khaira, atanipa kilichokuwa bora min jannatika, kuliko hiyo nini yako, shamba lako. Wa yursil alaiha husbana, na atalipelekea shamba lako adhabu minas samai, kutoka mbinguni. Fatusbiha saidan, litakuwa ni jangwa zalaka lililokuwa halina chochote lenye kuteleza. Fa ana atawakka, wasema mimi nataraji an yu'tiyani Allahu khaira, atanipa Allah kilichokuwa bora min hadikatika, kuliko shamba lako. Wa an yab'atha ala hadikatika, na atapeleka kwenye shamba lako adhaba minas samai, adhabu kutoka mbinguni. Fatusbiha hadikataka au fatusbiha hadikatuka, litakuwa shamba lako ardhan, ni ardhi la nabata fiha, haina mmea. Tazliku fiha alaqdam, miguu inateleza, itakuwa hapo nateleza, hamna hata janja kushika. Kwa nini? Limulusiha, kwa sababu ya ule uteleza wake. Sijui nisemeje hapa jamani, mulusi Yani vitu vimega, yani kama hizo tiles jamani, Tiles hiyo inaitwa mulusi, ukishika unatelea. Kwa hiyo vile vitu vilivyokuwa viko kama hizo tiles ndio mulusi wanaita. Kwa hilo shamba lake asema litakuwa saidan zalaka, yani itakuwa ni jangwa halina mmea, alafu litakuwa liko tupu kama hivyo, ukikanyaga unaweza ukateleza tu. Limulusia, kutokana na ule tuahitaji sasa huo Ndio tunahitaji huo, mshafahamu sawa?
Tushafahamu lakini.
Tunahitaji utelezi, sio ule wa tope, sio utelezi wa tope la. Haya, kama mshafahamu. Anasema fa ana atawakkau, mimi nataraji an yu'tiyani Allahu khaira, atanipa Allah kilichokuwa bora, mimi nataraji hicho, sikati tamaa. Min hadikatika, kuliko hilo shamba lako wewe. Wa an yab'atha ala hadikatika, na atapeleka kwenye shamba lako adhaba minas samai, adhabu kutoka mbinguni. Fatusbiha hadikatatuka, litakuwa shamba lako ardhan, ni ardhi la nabata fiha, isiyo na mmea. Tazliku fiha alaqdam, miguu yatateleza. Limulusiha, kutokana na huo mlosema mshaufahamu utelezi Au kama hakulipelekea adhabu, basi yusbiha mauha, yatakuwa hayo maji yake unaoringia kwamba kuna maji wamwagilia, ghaura, yatakauka, yatakauka kabisa. Na yakishakauka, falan tastatia lahu talaba, hautaweza kuyatafuta wewe. Utatafuta wachimba maji visima, watachimba, watakuchimba, hawapati. Hata wakikuwa hii tutakuletea maji, hawana maji, watakuletea mabomba. Ndio kule anasema araaitum in asbaha maukum ghaura, mwaonaje mkiamka maji yenu yote yamekauka, visima vikavu. Faman yatikum bima'in ma'in, nani atakuleteeni maji?
Matamu ya kunywa nyinyi hakuna. Watakachoweza kukuletea watakuletea mipira tu wao, utatandaza lakini hamna kitu. Wanasema au yusbiha mauha ghaura, au atayafanya maji yake kwenye shamba lako yawe ghaura, yamekauka kabisa, iwe huna cha kumwagilia, shamba kavu, yanyauke yote hayo. Jamaa anaapiza eh? Wewe si waringia tena, falan tastati'a lahu talaba, hautaweza kuyatafuta maji hayo. Utatafuta wapi na shakauka? Au yudhhiba mauha, au yataondoka maji yake, ghairan, yakauke, fil ardhi, ardhini, fala tastati'u alwusul ilayhi, hautaweza wewe kuyafikia maji, biwasilati, kwa kutumia wasila yote, chombo chochote hutoyafika. Wa idha ghara mauha, na yakikauka maji yake, fala baqaa laha, hilo shamba halipo tena. Shamba wasema halibalizi hili, we bwana we, maji tu Allah akikausha maji yake, hilo shamba lako limekwenda. Au yudhhiba mauha, au atayaondosha maji yake, ghaira, yakauke, fil ardhi, katika ardhi, fala tastati'u alwusula ilayhi, hautaweza kuyafikia maji huko yaliko, biwasila, kwa kutumia wasila kichochote, chombo chochote, hutoweza kuyafikia huko yaliko maji yakikaushwa. Wa idha ghara mauha, na yakishakauka maji yake, fala baqaa laha, hakuna ubakiaji wa shamba lako. Shamba lako shekhe, hilo nalo linaondoka zake. Basi Allah anasema kilichotokea, wa uhita bithamarihi, yale maapizo ya mwenzake Allah kayapokea. Wa uhita bithamarihi, likazungurukwa shamba lake na hizo adhabu za Allah. Tuko pamoja eh? Wa uhita bithamarihi, zikazungurukwa. Na hapa kuna tafsiri mbili. Wa uhita bithamarihi, yani likazungurukwa hilo shamba lake, lakini tafsiri nzuri zaidi wanasema wa uhita bithamarihi, zikazungurukwa mali zake zote. Maana hakuwa na shamba tu huyu bwana, zile mali zake, kila kwenye mali yake Allah kapeleka adhabu. Si anaringia sema mi ana akthar minka mala. Wa uhita bithamarihi, zikazungurukiwa na adhabu mali zake. Fa asbaha yukallibu kaffaihi, akapambazukiwa ana ageuza tu viganja vyake. Balaa gani hii? Hasara. Si ndio? Kushapata hasara tunageuza viganja tu, balaa hii bwana, yani ala ma anfaka fiha, kwa kile alichokitumia pale. Nimetumia gharama chungu nzima bwana, nimelitia walimaji, nimefanya hivi, nimeshusha mzigo jana bwana. Yukallibu kafaihi, anageuza tu viganja vyake, anakula, anasikitika. Sasa si ulisema hayaondoki haya, ndio yameondoka sasa. Wa uhita bithamarihi, yakazungurukiwa matunda yake au mali zake na adhabu. Fa asbaha, akawa yeye yukallibu kaffaihi, anabiruza viganja vyake, ala ma anfaka fiha, kwa kile gharama alizozitoa kwenye shamba lake, alafu akuta hakuna faida kapata. Wa hiya khawiyatun, hali ya kuwa mali zake khawia zimeanguka, ala urusha, kwenye mashina yake. Kama ni shamba, miti yote imekauka, imeanguka. Wayakulu, akabakia kusema ya laitani, ya laiti hiyo, jamani, na tamani ndio watamani, lam ushiriku bi rabbi ahadan, singemshirikisha Mola wangu. Ajuta sasa. Kuna watu wengine, na ndio ilivyo, wengi wako hivyo, kwamba mtu hawezi kufunzika mpaka kwanza mtihani apate mtihani. Huyu bwana alikuwa mshirikina kafiri, lakini alipoondoshewa kile anachoringia kajua njia yake, akajua kosa lake kwamba kumbe kamshirikisha. Sasa anasema natamani nisingemshirikisha Mola wangu. Kumbe anajua kwamba Allah ndiye kila kitu na ndiye aliyefanya hayo, kwamba Allah alimpa na sasa kaleta jeuri mwenyewe, Allah kachukua. Kwa hiyo akabakia kujuta, anatamani asingefanya shirki, lakini ndio kushaangamiziwa mashamba yako na mali zako sasa. Wa uhita bithamarihi, Kazungurukwa mali zake na mashamba yake na adhabu. Fa asbaha yukallibu kaffaihi, akawa ni mwenye kugeuza geuza viganja vyake. Yani mtu akila hasara ndo anakuwa anasema anageuza viganja. Ala ma anfaka, kwa kile alichotumia, fiha, kwenye shamba lake, gharama za ulimishaji, gharama za uendeshaji, katoa nyingi. Wa hiya khawia, wakati shamba yenyewe limeanguka, ala urushia, kwenye mashina yake. Wayakulu, anasema ya laitani, natamani, lam ushriku bi rabbi, nisingemshirikisha Mola wangu ahada, na chochote. Watahakkaka, yalithibitika, mata wakaahu, yale aliyoyatarajia almu'min, yule muumini, yalitokea sasa. Fa ahata alhilaku, ikazunguruka hilaki, maangamizi, bithimari hadika, kwenye yale matunda ya shamba lake, alkafiri, yule kafiri. Fa asbaha alkafiru, akawa yule kafiri, yukallibu kaffaihi, anageuza geuza viganja vyake au mikono yake, min shiddati alhasara, kutokana na ukubwa wa majuto, wa nadmi, na kujuta vile vile, ala ma badala, kwa kile alichokitoa, fi imaratiha, katika kuimarisha lile shamba, wa islahiha, na kulitengeneza, min amwali, katika mali nyingi kishatoa. Wakati walhadikatu sakita, shamba limeanguka, ala daaimaha, kwenye mashina yake, allati tumaddadu alaiha, yale mashina ambayo ndiyo yale mimea tumaddadu alaiha, ndiyo yameota kwenye ile shina, au tamaddadu ala, yameota kwenye sehemu hiyo, aghsanul inabi, matawi ya ule mzabibu yale, basi pale ndiyo yanaanguka. Wayakulu, akasema ya laitani, natamani, amantu birabbi, ningemuamini Mola wangu wahdahu, peke yake, walam ushriku ma'ahu ahada, nisingemshirikisha Mola wangu na chochote, fil ibada, katika kuabudu. Watahakkaka, yalithibitika, ma tawakkaahu almu'min, yale aliyotaraji muumini. Fa ahata au fa ahata alhilak, ikazunguruka ile adhabu, bithimari hadiqati alkafiri, kwenye yale matunda ya lile shamba la yule kafiri. Fa asbaha alkafiru, akawa yule kafiri, yukallibu kaffaihi, anageuza geuza vigonjwa vyake vya mkono, min shiddati alhasara, kutokana na shida na ukubwa wa majuto, wa nadmi. Hii itakuwa ni khasara kwa khair, lakini imekuja khair eh? Min shiddati alkhasara, kwa shida ya hasara, wa nadmi, na majuto, ala ma badala fi imaratiha, kwa kile alichokitoa katika imarati ya kuimarisha shamba lake, wa islahiha, na katika kulitengeneza, min amwali, katika mali. Walhadika, shamba lenyewe, saqitatun ala daaimuha, limeanguka yale matunda, yale makole makocha ya yale matunda yameanguka, ala daaimaha, kwenye vishina vyake, allati, ambavyo tumaddada alaiha, ndio vimeotea pale, aghsanu, vile vitawi vimeotea pale, inabi, vitawi vya zabibu, basi vimeotea pale, vimekatika, vimeanguka chini. Wayakulu, akasema ya laitani, ya laiti, amantu birabbi, ningemuamini Mola wangu, wahdahu, peke yake, walam ushriku mahu ahada fil ibada, nisingemshirikisha pamoja naye na chochote katika kuabudu. Walam takun lahu fi'a, na hakupata kikundi chochote. Walam takun, hakupata fi'atun, kikundi chochote, kama mfamilia yake, kama ni askari, kama nani, hakupata kikundi chochote, yansurunahu, cha kumtetea yeye, cha kumnusuru, hakupata. Min dunillah, kinyume cha Allah. Wama kana, na yeye mwenyewe hakuwa muntasira, mwenye kujitetea, hawezi. Allah akileta adhabu shekhe, hupati wa kukusaidia, na we mwenyewe kujisaidia hauwezi kitu. Walam takun lahu fi'atun, hapakupatikana kwake kikundi chochote, yansurunahu, cha kumnusuru na kumtetea, min duni llah, kinyume cha Allah. Wama kana muntasira, wala mwenyewe hakuwa mwenye kujitetea na kujinusuru. Walam takun lihadha alkafir, wala hapakuwa kwa kafiri huyu jamaa, hapakuwa na kikundi yamnaunahu, wa kumlinda yeye, mimma halla bihi, na kile kilichomfika, min iqabi, katika adhabu. Wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye kana yaftakhiru, alikuwa akijifaharisha, bijamaati, asema wa a'azzu nafara kula, mimi bwana nina kundi lenye nguvu. Haya, wenye nguvu hakuja kukusaidia sasa.
Alijitapa kwamba ana aktharu minka mala wa a'azzu nafara, bwana mimi nina kikundi kina nguvu, basi kikusaidie. Basi hakikusaidia chochote. Wama kana huwa mumtani'a, wama kana huwa mumtani'a, wala mwenyewe hakuwa mwenye kujilinda min hilaki llah, kutokana na adhabu ya Allah, lihadikatihi, kwa lile shamba lake. Walam takun lihadha alkafir, hapakuwa kwa kafiri huu jamaatun, hapakuwa na kikundi chochote yamnaunahu, ambacho kilimlinda kilimsaidia, mimma halla, kwa kile kilichomfika, bihi yeye, min iqabi, kutokana na adhabu. Wa huwa alladhi, na yeye ndiye yule ambaye kana alikuwa yaftakhiru bi jamaatihi, akijifahari kwa hicho kikundi chake, lakini hapo kilimwacha mkono. Wama kana huwa mumtania, na wala hakuwa yeye mwenyewe mwenye kuzuia min ihlaki llah, kutokana na ile adhabu ya Allah, lihadikatihi, kwa shamba lake. Hakupata wasaidizi wala mwenyewe alishindwa kujisaidia. Kwa nini? Hunalika, huko kwa Allah, huko akhira, alwalayatu, ulinzi, usimamizi, lillahi alhaqu, ni wa Allah peke yake. Yeye ndio mwenye ulinzi uliokuwa wa haki. Wengine wote ulinzi wao feki tu. Unaweza ukajiona wewe ukajichukulia poa tu kwamba nina walinzi mimi, tena kila mmoja ana silaha imejaa sana, basi wakapigwa na usingizi na ukadhuriwa hapo hapo, kuta anasinzia basi na mimi silaha yao pengine wakanyang'anyiliwa mbali. Kwa hiyo wilaya hasa ni kwa Allah peke yake alhaq. Hunalika alwalaya, huko usimamizi na ulinzi, lillahi alhaq, ni wa Allah peke yake, ndiyo mwenye muulinzi wa haki na wa kweli kabisa. Huwa khairun thawaba, Allah ndiyo mzuri wa kulipa. Wa khairun uquba, na ndiyo kwenye mwisho mzuri. Yani wewe ikiwa kuna mashindani baina ya huyu na huyu, huyu amekamatana na Ibilisi, huyu amekamatana na Allah, basi mwisho ukuba mwema ni yule aliyeshikamana na Allah. Ndiyo, na hawa wawili wanashindana, bwana mkubwa ana mali nyingi ashindana na huyu fakiri, basi mwisho mwema kwa sababu ameshikana Ibilisi, huyu aliyekamatana na Allah ikawa khairun munqalaba, ndiyo mwenye mwisho mzuri. Ukuba, khairu ukuba, ndiyo mwenye mwisho mwema. Hunalika alwalayatu, huko ulinzi na usimamizi, lillahi alhaqi, ni wa Allah pekee ndio ulinzi wa haki. Huwa khairun thawaba, Allah yeye ndiye mzuri na kheri aliyekuwa mbora wa kulipa. Wa khairun uqba, na kwake ndiyo kwenye mwisho mwema. Fi dhalika almakami, katika nafasi kama hiyo, an-nusratu lillahi wahdahu, msaada ni wa Allah pekee. Huwa subhanahu khairu, yeye Allah aliyetakasika ndiye mbora thawaba wa kulipa, liauliyaihi, kwa mawalii wake, minal mu'minina, katika waumini. Fahuwa yudhaifu, yeye anaongeza, lahum, kuwaongezea waumini thawaba, malipo. Wa khairu akibatun lahum, na mwisho mwema uko kwao. Fi dhalika almakam, katika nafasi kama hiyo, an-nusratu lillahi wahdahu, nusra na msaada ni wa Allah pekee, hakuna kikundi kitakusaidia hapo. Huwa subhanahu khairun, yeye aliyetakasika ndiye mbora thawaba wa kulipa, liauliyaihi, anavyowalipa mawalii wake vipenzi vyake, minal mu'minina, katika waumini. Fahuwa yudhaafu lahum, yeye Allah anawaongezea waumini wake thawaba, anawaongezea malipo. Wa khairun akibatu lahum, na mwisho mwema uko kwao. Allah anasema wadhrib lahum, wapigie mfano mwingine, pengine huo hawajaelewa. Wadhrib lahum, wapigie wao mathala alhayata dunia, mfano wa maisha ya dunia yalivyo, vile yanavyokwenda. Unakuta duniani unapata vizuri tu mpaka unaokwenda wewe unajiona ndo wewe, mwisho wake kesho na kesho kutwa hauna kitu. Mfano wa dunia, alhayata dunia, wapigie mfano wa maisha ya dunia. Dunia Maisha yake kamai yako sawa sawa na mvua tu, maji ya mvua anzalnahu minas samai, tuliyoteremsha kutoka mbinguni, mvua ikanyesha. Fakhtalata bihi, maji yale yakachanganyika nabatul ardhi, na mimea ardhini. Mvua ikinyesha ardhi ikapata maji, mimea inafanyaje? Si inakuwa inamea. Ndio maisha yalivyo ya dunia. Hivyo utakwenda utajiona wapatapata, wewe utaanza kiburi kwa sababu tayari umekuwa. Fa asbaha hashima, siku mbili tatu yanakuwa mapepe. Tadhuruhu riyahu, yanapeperushwa na upepo, hamna kitu. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Allah katika kila kitu anaweza, hakuna ashindwa na kinachomshinda. Wadhirib lahum, wapigie wao mathala alhayati dunia, mfano wa maisha ya dunia. Maisha ya dunia yanadanganya, kama ni kama vile mvua tu, anzalnahu minas samai, tuliyoishusha mvua kutoka mbinguni, inadanganya. Kwenye shamba lako likinyeshezewa linakudanganya, linamea, ukaona wewe kwamba tayari una shamba. Fakhtalata bihi nabatul ardhi, maji yale yakachanganyika na mimea ardhini. Siku mbili tatu mvua inakatisha. Fa asbaha hashiman, yanakuwa mimea ile hashima ya mapepe. Tadhuruhu riyahu, yapeperushwa na upepo, hayana kitu. Wa kana Allahu, na amekuwa Allah ala kulli shay'in muqtadira, juu ya kila kitu Allah ana uwezo, hashindwi na jambo. Anasema fi dhalika, ndio wadhrib ayuha rasul, wapigie ewe mtume, lilmukhtarina, kwa hawa waliodanganyika, bidunia, na dunia hawa, mathala, wapigie mfano huu. Famathaluha, mfano wa dunia, fi zawaliha, katika kuondoka kwake, wa sur'ati inqidhaiha, na ule uharaka wa kuisha kwake, mithlu ma'i matarin, sawa na maji ya mvua, anzalnahu minas samai, tuliyoteremsha kutoka juu huko. Fanabata bihadha almai, pakaota kwa maji haya, nabatul ardhi, mimea ardhini. Wa ainaa, na yakaiva kabisa, yakapea mimea hiyo. Fa asbaha hadha nabatu, alafu yakawa mimea hii mutakassira, yanakatika, mutafattita, yanachawanyika. Tahmalu riyahu, yabebwa na upepo, ajeza vile vipande vyake upepo vinabeba vinarusha, ila nawahin ukhra, inapeperusha kupeleka upande mwingine. Fataudu lardhu, ikarudi ile ardhi au shamba, kama kanat, kama lilivyokuwa halina kitu. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Allah amekuwa juu ya kila kitu anaweza. La yu'jizuhu shay'un, hashindwi na chochote yeye. Fayuhyi ma shaa, atahuisha atakacho, wa yufni ma shaa, na ataondosha anachotaka. Wadhrib ayuha rasulu, wapigie ewe mtume, lilmukhtarina, kwa wale wenye kudanganyika, bildunia, na dunia, wapigie mathala, wapigie mfano. Famathaluha, mfano wa dunia, fi zawaliha, katika kuondoka kwake dunia, wa sur'atun qidhaiha, na ule uharaka wa kuisha kwake, inaisha haraka haraka. Hapa mie na wewe ukikumbuka, unaona juzi juzi tulikuwa unatega ndege, ulikuwa kijana. Sasa hivi ushaanza kumzoa mzee, ukikaa kitako kunyanyuka kwanza mpaka ushikilie kote kote, ushikilie mikono yote na miguu. Wakati ulikuwa unanyanyuka tu kama kishada tu, mara moja unanyanyuka unakwenda mbio. Juzi tu ukikumbuka, juzi tu ulikuwa kijana uenda mbio na wenzako, leo hamna kitu. Yani siku zimekwenda mbio mbio, ndio dunia ilivyo. Allah kaita ajala, kaita ajala. Ajala ni gurudumu, tairi. Bal tuhibuna alajila, napenda ajila, tairi. Tairi ina sifa ya kuzunguruka kwa spidi. Kwa hiyo dunia imeitwa ajala kwa sababu nayo inazunguruka kwa spidi kali kweli kweli. Tulikuwa vijana wa juzi, sasa hivi tumekuwa wazee wa leo, au sio? Na hao vijana wa sasa hivi kesho kutwa tu wakitoka hapo sema vipi mzee, vipi, shikamoo mzee. Hivi ndio dunia ilivyo, inadanganya tu. Kwa hiyo inaondoka haraka sana, bisur'atin qidaiha mithlu ma'i matari, sawa na maji ya mvua. Yani mvua anzalnahu minas samai, tulioiteremsha kutoka juu mbinguni. Ikishuka mvua, fanabata bihadha almai, pakaota kwa maji haya nabatul ardhi, mimea ardhini ya shambani. Wa aina, na ikapea vizuri.
Baada ya kupea Allah mvua akakatisha. Fa asbaha hadha nabatu, sasa yakawa mimea hii mutakasira, yanakatika, mutafatita, yanachawanyika. Tuhmalu riyahu au tahmilu riyahu, yabebwa na upepo, kupeperushwa ajeza, zile sehemu zake za peperushwa na upepo, ila nawahin ukhra, kupelekwa pembe nyingine. Kwa utakuta fataudu al-ard, linarudi lile shamba kama kanat, kama lilivyokuwa halina kitu, na kwa vile halina kitu. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Allah amekuwa kila kitu anaweza. La yu'jizuhu shay'un, hashindwi na chochote. Fayuhyi ma shaa, Allah anahuisha atakacho. Wa yufni ma shaa, na anaondosha anachokitaka. Naam. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa ala almu'min, na hii aya ya mwisho sherehe au aya yenyewe, anasema wadhirib ayuha rasul, wapigie ewe mtume, lilmukhtarina, wale walioghururika, wale bidunia, walioghururika na dunia. Wapigie nini? Wapigie hawa mathala, wapigie mfano. Famathaluha, kwa hiyo mfano wake, fi zawaliha, katika kuondoka hiyo dunia, wa sur'ati, na ule uharaka, nkidhaya wa kuisha kwake, inavyoisha haraka haraka, mithlu ma'i matari, sawa na maji ya mvua, anzalnahu minas samai, ambayo tumeyateremsha kutoka mbinguni, fanabata bihadha alma, pakaota kwa kupitia maji haya, nabatul ardhi, mimea ya ardhini, wa aina, na yakapea. Sawa. Halafu fa asbaha hadha nabat, yakawa haya mimea mutakasira, yanakatika katika. Wewe unakwenda leo, mfano shamba lako la michungwa lishazaa chekwa, yameinama, ndio umekwenda, kesho umekwenda yamekatika yote machanga. Yakaa mutakasira, yanakatika katika. Mutafattita, yenye kuchawanyika. Tahmilu riyahu, yabebwa na upepo, ajizao, zile sehemu zake zilizokatika upepo unachukua, ila nawahi ukhra, unapeperusha kupeleka pande nyingine huko. Kwa hiyo fataudu al-ard, inarudi ile shamba yako kama kanat, kama ilivyokuwa, ilikuwa haina kitu. Kwa hiyo amekatika katika, upepo umepeperusha, umeondosha. Kwa hiyo linarudi shamba lako kama lilivyokuwa, manake halina chochote. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Allah juu ya kila kitu anaweza. La yu'jizuhu shay'un, hashindwi Allah na chochote. Fayuhyi ma shaa, Allah huhuisha anachokitaka. Wa yufni ma shaa, na hukimaliza na kukiondosha anachokitaka. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, ala almu'min, ni wajibu wa muumini, alla yastakina amama izzati alghani alkafir, asije akapata utulivu akatulia akategemea kabisa, amama izzati alghina, mbele ya nguvu alghani, ya yule aliyekuwa tajiri ambaye alkafir ni kafiri. Situlie shehe, akikupiga piga. Wa alaihi, kinachowajibika kwa muumini mbele ya kafiri kama huyo, nushuhu, kumpa nasaha, wa irshaduhu, na kumwelekeza ila al-imani billah, kumwamini Allah, wal iqrari biwahdaniyatihi, na kukiri upweke wa Allah, wa shukri ni'amihi, na kushukuru neema zake, wa afdhalihi alaihi, na zile fadhila zake kwa juu yake yeye. Ala almu'min, ni wajibu wa muumini alla yastakina, asikae tu akatulia tu kimya, amama izza, mbele ya nguvu alghani, ya mtu ambaye ni tajiri lakini kafir. Yani yeye akikufuru, we usikae tu kakaa kimya. Huyu hakukaa kimya huyu kijana muumini, lakini badala ya kukaa kimya, wa alaihi, kinachomuwajibikia muumini, nushahu, amnasihi yule, wa irshaduhu, na kumuelekeza ila al-imani billah, Kama yule alimwambia bwana wewe, lau ungefanya hivi ungesema ulipoingia kwa shamba kusema masha Allah, alimuelekeza, lakini haelekei mwisho, piga konzi nzito. Wa ikrarihi, na kukiri biwahdaniyatihi, upweke wa Allah, wa shukri ni'amihi, na kushukuru neema zake, wa afdhalihi la alaihi, na zile fadhila zake Allah alizomfadhilisha yeye. Muumini unapaswa uwe hivyo. Lakini pili, yambaghi likulli, inatakikana kwa kila man aajabahu shay'un, ambaye atapendezeshwa na kitu kaona kinataka kukupa ujubu, min malihi, katika mali zake, au waladi, au watoto wake, an yudhifa neema, basi aiegemeze neema hiyo ila muwaliha, kwa yule mlinzi wake, wa musdiha, na mtoaji wake neema hiyo. Aiegemeze vipi? Bi an yakula, aseme masha Allahu la quwwata illa billah, ametaka Allah kunipa hichi, hakuna nguvu ila kwa Allah mwenyewe. Uiegemeze neema hiyo kwake. Yambaghi likulli, inatakikana kwa kila man aajabahu shay'un, ambaye atapendezeshwa na chochote, min malihi, katika mali yake, au waladihi, au wanawe, basi an yudhifa neema, aidhifie, aiegemeze neema hiyo ila muwaliha, kwa yule muwaliha, mlinzi wake, wa musdiha, na mtoaji wa neema hiyo, bi an yakula, aseme masha Allahu, haya yote ameyataka Allah kunipa, la quwwata illa billah, hakuna nguvu, si kwa nguvu zangu, ila nguvu zote zatoka kwa Allah. Useme hivyo. Lakini tatu, idha arada Allahu biabdin khaira, Allah anapomtakia mja kheri, kama huyu kijana aliyekufuru, Allah alimtakia kheri huyu, ajjala lahu aluquba fi dunya, basi Allah humuharakishia kumpa adhabu duniani na kupiga fimbo ili urudi. Kama huyu kachezea fimbo, si karudi? Karudi, asema natamani nisingemshirikisha Mola wangu. Karudi, lakini baada ya kupigwa fimbo. Asingepigwa fimbo, ina maana ingekwenda na ukafiri wake, ingekufa kafiri, ingebakia tu pale pale na neema zake, ingesema haziondoki hizi, hakuna kiama chochote, na nkirudi huko mimi narudi mkubwa zaidi, narudi tajiri zaidi kuliko chochote, ingebakia hivyo. Lakini alipopigwa fimbo kaiona njia kwamba kumbe nilikuwa nenda sipo. Idha arada Allahu bi'abdin khaira, Allah anapomtakia mja wake kheri, ajjala lahu aluquba, anaharakisha kumwadhibu fi dunia, duniani. Lakini mwisho, jawazu dua, inafaa kuwapiza. Jawazu dua inafaa, inajuzu kuwapiza bitalafi mali, kuwapiza kuharibika mali, man kana, kwa yule aliyekuwa maluhu, mali yake, sababun tughyanihi, ndiyo sababu ya jeuri zake, wa kufurihi, na kufuru zake, wa khusranihi, na ndiyo sababu ya kula hasara yeye, basi kuiapiza hiyo mali inajuzu kabisa. Jawazu dua, inajuzu kuomba dua au kuwapiza, bitalfi mali, kuwapiza au kuomba dua ya kuharibika mali, man, kwa yule ambaye kana maluhu, ambaye imekuwa mali yake yeye, sababun, ndiyo sababu tughyanihi, ya kumpa kiburi, wa kufrihi, na ndiyo sababu ya kufuru zake, wa khusuranihi, na kwamba mali ile ndiyo sababu ya kumpa hasara, atakula hasara kwa sababu ya mali yake. Basi hiyo mali kuifanyia dua ikaondoka zile mbali, shekhe, ni inajuzu kabisa. Wallahu a'lam. Inshallah tufike hapo, kama kuna swali tuulize. Hamna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.